Kualika Roho Mtakatifu ndani yetu. Amen.
Amen.
Okay. Atawale.
Haleluya. Amen. Haleluya. Tunafika kipindi kizuri, kipindi cha kusikia neno la Mungu. Basi tutamkaribisha mzee wa kanisa atuweze kutuongoza katika ibada ndogo ili mchungaji aingie, mchungaji Bosco. Karibu mzee wa kanisa.
Mwenyezi Mungu wa zamani zote. Mahali hapa ni muda mzuri ambao tunasikiza neno, na neno hilo litumikishwe na wewe mwenyewe, isiwe mwanadamu. Tunaomba hayo kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Haleluya. Amen. Basi tutamkaribisha mchungaji wetu Bosco kwa makofi na vigelegele.
Jina la Bwana libarikiwe. Utukufu na heshima imrudilie Mungu. Vizazi vya ng'ombe.
Shangaza tena mimi, kwa nini pastor kusema vizuri? Maana yake tusikilize kwanza.
Vizazi vya ng'ombe, semeni amena. Yaani kizazi cha ng'ombe inamaanisha ni watu wanaopinga neno la Mungu, lakini Mungu anaendelea kuonekana kuwa mwenye nguvu. Unasikia? Usiongezake kuuliza mambo, hii ni mfumo mpya Mungu alipatia ili kanisa liendelee. Siku ya leo ni siku ya watoto, ni kanisa la watoto. Semeni amena. Ila nashukuru mzee wangu kwa kuwa alishinikiza watoto wasikie neno la Mungu. Nashukuru wa mama yangu na wadada zangu wote walishiriki pamoja na watoto kwa siku ya leo. Amena. Siku ya leo nataka niwafundishe watoto wadogo na wakubwa waliokuwa mahali hapa. Siri ya kubarikiwa, siri ya kutoa ni kufungua mikono yenu. Kuna wakati wengine wanatafuta baraka kwa wachungaji, wanamuuzia hata koti, wanakuja wanafanya makazi kwake ili wapate kubarikiwa. Na mimi ninaposema barikiwa, na pale pale baraka zinawashukia. Semeni amena. Siku ya leo naona kuna mtu anataka aone miujiza ya Mungu. Siku ya leo kuna mtu ambaye anataka barikiwe. Maisha yake ishakafungiwa, lakini Mungu anataka ifungua. Je, Bwana libarikiwe. Amen. Oh, lika dosh, lika pakato share. Nasikia nguvu ya Mungu, nasikia miguu ya Mungu ikitembea tembea mahali hapa. Naona utukufu wa Mungu, nataka uonekane mahali hapa. Kuna mtu ambaye alifungua maisha yake. Kuna binti. Haleluya, haleluya. Sogea. Sogea hapa wewe uliyekuwa mbele. Sogea hapa. Sogea. Haleluya. Amen. Binti, jina lako nani? Elizabeth. Ulifungiwa maisha yako. Chochote unachokifanya hakiendeki. Ndani ya nyumba yenu mashaka ifunga. Kuna
Amen.
Unaishi peke yako, unaishi na wazazi wako.
Amen.
Wazazi wako ndio chanzo cha maisha yako kuharibika na kutokubarikiwa. Lakini nataka nikwambie, kuanzia siku ya leo unafunguliwa maisha yako. Siku ya leo tutafanya kipindi cha usiku.
Amen. Oh, Jesus.
Barikiwa, funguliwa maisha yako siku ya leo.
Amen.
Amen. Kuna mwingine kuja, mama, kuja, kuja.
Hallelujah. Oh.
Mungu ananionyesha unavaa ngozi mbili, yaani una nguo mbili. Tosha hiki kikwembe, wanataka ikurogee yako.
Amen, amen, amen.
Hii ni uchafu, hii ni uchafu, hii. Hii wachawi wote walishagaichezea. Unapokuwa unafunga maisha yako. Haleluya.
Amen.
Mama, tumbo yako inajaa vitu vibaya.
Amen. Amen, amen.
Piga magoti nikuombee. Piga magoti, shuka chini, shuka chini. Ah, nikanoni. Wenda ikala nafasi yako. Kuna mtu ambaye haoni.
Oh.
Kuna katoto kailogewaga na wakwao.
Amen.
Ni kipofu. Kakuja ni kipofu.
Yesu.
Ni kipofu, mumlete.
Yesu.
Asogee hapa. Anataka ponywe.
Oh.
Mtoto panda.
Oh. Oh, Yesu.
Huyu mtoto tangu azaliwa hajaonaka kwa sababu ya makosa ya wakwao.
Yo. Mungu wa mwema.
Lakini siku ya leo miujiza ya Mungu inataka ishuke. Mumuone akirukaruka, akitembea. Mimi nina nguvu za Mungu. Vizazi vya ng'ombe. Hamjui kama Mungu amewatembelea siku ya leo.
Amen.
Vizazi vya ng'ombe. Haleluya! Huyu mtoto anataka afunguliwe macho. Watoto, mtoto. Naamuru. Naamuru. Nataka nifanye miujiza hapa muone. Hii koti mnaona vesti hii. Wanaita vesti ni lugha ya Wafaransa. Hii koti ni nguvu za Mungu zinajaa ndani yake. Msemeni amena. Yesu Kristo alipogusiwa kwenye upindo wa nguo yake, ule mwanamke aliyemgusa aliponywa. Na mimi hii nguo inajaa nguvu za Mungu. Nataka niwaonyeshe nguvu za kutoka kwa Mungu katika hii koti. Semeni amena. Vizazi vya ng'ombe.
Oh, gire.
Naamuru pata kuona. Unaona? Unaona? Unaniona mie? Unaona nini hapa? Yesu ulikuwa ukiona? Ulikuwa ukiona? Lakini siku ya leo unaona? Acha kujigusa mumacho tena. Kwanza siku ya leo utaona paka siku utanyakuliwa, unabeba katika ufalme wa kizazi cha ng'ombe. Ruka ruka sasa kwa kushukuru Mungu. Kizazi cha ng'ombe. Neno la Mungu. Neno la Mungu linasema ya kuwa anayetaka kufunguliwa na kubarikiwa afungue mikono yake. Kila mtu atajenga nyumba yake hapo mbinguni. Na wakati uko peke yako hauwezi kubarikiwa. Heri wawili kuliko mmoja. Na wakati mlisikilizana pale hakuna dhambi. Fanyeni tu. Fanya chochote unachojisikia kwa sababu tumegeuzwa kuwa wana wa Mungu. Yesu msalabani alisema wakati hajakufa, alisema yanakwisha. Haleluya! Haleluya!
Namusikia kwa masikio.
Mimi ni Pastor Bosco mwenye kufanya miujiza yake. Hakuna mwingine atakayenipinga. Hii mwaka ni mwaka ya kubarikiwa, ni mwaka kanisa langu.
Kaposco. Haleluya! Haleluya! Kadosh.
Oh.
Mungu anaumia ya kuwa hamkuji kupokea kubarikiwa kutoka kwangu. Hamtaki baraka kutoka kwangu. Nendeni mkaambie vizazi vya ng'ombe, mkaambie watu kama nyinyi, watoto kama nyinyi. Nendeni mkawaambie. Jina la Bwana litukuzwe tena. Mchungaji aliyesimamia kama vile mwalimu wa kanisa achukue madaraka yake.
Chapia mchungaji makofi na vigelegele. Haleluya! Haleluya! Bado sijasikia, bado sijasikia. Haleluya! Bwana, tumeanza kama Alfa na tumemaliza kama Omega. Basi Mungu akupe kupitika, unaweza fanya kazi ya kuweza kuondoka manyumbani kwetu. Basi tunaomba hatua ya kwanza iwe yako, ya pili elekeza tu malaika zako na kushindikiza. Amen.
Sehemu ya ubunge tukutane jioni. Sawa sawa. Kwa sababu ule jamaa jana ametengeneza kahawa nzuri. Na kwa bahati mbaya hukuweza kuhudhuria, tukawa tumeitumia mimi na wale wa jamaa. Utaona sasa. Maana ndugu yangu milioni 1 si mzaa, wasichukulie kama mchezo mchezo tu. Na ninahitaji nizifanyishe kazi. Sawa, fanya haraka basi. Utakapokuja uje nazo. Sihitaji maneno. Sawa, poa poa.
Baba mume wangu, ndio tunaondoka kanisani.
Mnaenda wapi?
Kanisani.
Hivi kwa una akili timamu kabisa? Au masikio yako umeyaziba? Au niachie mchongoma ndo unasikia vizuri?
Kuwaga naenda kanisani nilifanya kosa.
Kwani hujui kama ndo kosa? Hilo kwangu ni kosa la jinai. Sikia. Mke wangu, mimi nakupenda lakini naweza nikaja nikakuharibu sura. Mara ngapi nazungumzia swala la kanisani silitaki kulisikia hapa kwangu.
Mume wangu nisikilize nikwambia, huwezi kunikatalia mimi nisiendi kanisani. Umeshasikia? Kama yule pasta anafanya vya kwake, ni yeye kivyake, kila mtu na imani yake.
Wewe usinipangie cha kusema na usinipangie cha kufanya. Umeshaona? Haiwezekani pasta mzima akae tu anashikashika tu makalio tu ya wanawake. Oh, kama siku ile sio kwamba mimi nilifurahia. Sio kwamba nilifurahia, kama mimi nimechukua maamuzi ya kusilimu, Umeshaona? Ya kubadili jina baada ya kuwa Kele, mimi naitwa hivi Musa. Umeshaona?
Yeah.
Alafu kitu kingine, mimi sipendage kubishana na wanawake. Nadhani nimeshakukanya mara nyingi. Takuja kukuharibu sura.